Ebana, mambo ni moto moto ndugu yangu, karibu sana katika sehemu ya 5, na hii ndo sehemu ya mwisho, mzigo mtamu wa kuitwa Nyanzala. Ebana, tulishia pale ambapo Nyanzala kaachishwa kazi, na hiyo ndo kazi pekee ambayo anaitegemea pale mjini Kahama. Sasa itakuwaje? Nini hasa kilichoweza kuendelea? Yote kwa yote, karibu sana katika hii sehemu ya 5, ni sehemu ya mwisho, mzigo mtamu wa kuitwa Nyanzala kutoka kwake Habiba Maraboja. Ebana, karibu ndugu yangu. He, mara bana naona simu ya meneja ananipigia, nikajua hapa kishawaka. Basi hapo nikapokea ile simu, lakini nilipokea ile simu kinyonge sana kwa sababu nilishajua hii simu hii sio ya wema kabisa. Nilipopokea ile simu hata sijasema halo, nikasikia pale meneja anasema, sikiliza Nyanzala, kuanzia leo huna kazi. Nikamwambia lakini bosi. Akasema hakuna cha lakini. Hii sio baya babako mzazi wewe. Kwanza wenzio wanalalamika hawakutaki, unawachukulia madanga yao. Alafu na utamu pia hautaki kunipatia. Mimi nakutongoza kila siku unanizungusha. Kwenye hili mimi si ningekutetea. Sasa sikiliza, hapa kuna kazi. Hapo meneja akanikatia simu. Nyie kumbuka ya kwamba hii kazi ya Ubamedi hamna mambo ya kusema sijui mikataba ya miaka miwili kwamba unaweza ukaenda ukalalamika. Mkataba umepewa sana miezi 3, umepewa mkataba mkubwa wa miezi 6. Na ukisha saini mara moja ndio imetoka. Ukiisha sijui kuna mkataba mwingine unaambiwa tuendelee na kazi, unalipwa. Kwa niliachwa solemba. Nyinyi sasa mimi naishije? Nyanzala mimi naishije na kazi nimefukuzwa? Nikamtumia message pale pale Victor, kwa sababu Victor ndo mwanzilishi wa yote haya. Nikamwambia Victor, sikiliza, sina kazi. Nadhani sasa nafsi yako imeridhika sasa. Cha ajabu Victor akaniambia, kwa kazi gani hiyo? Kwa kazi gani? Hebu, yani katika kazi na hiyo kazi. Hebu hangaika na mwanao kwanza mpaka apone. Nilimsonya huyu mbwa. Basi nikatulia pale na mwanangu, nikambembeleza mpaka kalala. Na tukalala kwa pamoja mimi na mwanangu. Asubuhi nikaamka nikafanya kazi zote. Nilimwacha mdogo wangu Kija apumzike tu, maana kusema ule kweli nikiwa sipo huwa yeye ndo anafanya kazi zote. Nikiwa nafua nikaona shoga yangu ile Misha anarudi sasa. Nikamsalimia pale, akaitikia Misha, ila wala hakunichangamkia sana. Na hata sikuwa naelewa kwa nini anafanya hivyo. Sikuelewa kwa nini Misha yuko hivi kanibadilikia ghafla. Nikamwambia Shosti, naomba uniombe msamaha kwa meneja. We hata sisi hatukutaki bwana. Unatuzidi nyota mpaka sie tulokupeleka sasa. Hapana bwana we. Kila mwanaume anakuulizia we nani? Kwa kweli naona tu urudi tu uko sokoni kwako ukauze michicha. Msikilizaji, hii iko live kwa wale ambao wameshawahi kufanya kazi za baa. Watakuwa wanaelewa. Yaani ukiwa ni mzuri, unaulizwa na wanaume. Hawa wafanyakazi wenzako wanakumind. Yaani hawakupendi, lazima watakuchukia. Nadhani wale ambao tumefanya hii kazi tutakuwa tunaelewana. Nikajua kumbe kinachomuumiza huyu shogangu Misha ni wivu. Mimi ninavyopata yale madanga huenda yanakosa. Basi nikabaki tu kimya, nikawa namwangalia tu. Basi akapita pale Misha huyo huyo akaenda chumbani kwake, maana hizi si nyumba za kupanga. Anapita chumbani kwangu ndo anaenda chumbani kwake. Basi mimi pale nikapotezea tu, na wajuaga mashoga na tabia zao. Mbona ya kawaida tu haya. Basi nikarudi zangu ndani, nikakuta Victor alikuwa amenipigia sana. Ile naingia nakuta tena ndo anapiga tena, nikapokea simu yake. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia si niko nyumbani, wewe unataka niwepo wapi? Au labda wewe unahisi kwamba mimi niko wapi? Mimi niko nje kwako hapa. He? Ni huyu. Nani kamleta? Nani kamleta kwangu? Mbona imeshakuwa shida sasa? Basi nikatoka nje nikaingia katika gari yake. Nikamwambia nakusikiliza ulichonitia. Hebu sikiliza Nyanzala. Mimi leo narudi Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuendelea na mambo yangu. Ila kusema ule ukweli, nimemwonea huruma sana mwanao. Nimejikuta usiku mzima na mwaza tu yule mtoto. Kaambia okay, asante. Hebu sikiliza. Naomba achana na ile kazi. Huyu mtoto bado anakuhitaji. Na mimi niko tayari kuweza kukuhudumia kwa kila kitu. Ila tunachokuomba utulie na mtoto Nyanzala. Nakuomba sana. Au labda unapenda hiyo biashara ambayo unajiuza. Naomba uniambie kama kweli unaipenda. Lakini kama hauipendi hiyo biashara, nakuomba utulie na mtoto.
Nye, hapo nilibaki kimya huku machozi ananitoka. Akaniambia pole, haya mambo ni ya kawaida tu, lakini kiukweli Nyanzala, na kuomba uache ile kazi, umwangalie huyu kijana wako. Nikamwambia okay sawa, na asante pia. Basi kweli akanipa bahasha, akasema humo kuna pesa, naomba uitumie kwa hizi wiki mbili. Sawa eh? Mimi ninasafiri naenda China kikazi, na kupatikana kwa China kwa simu itakuwa ni ngumu sana, ila nikirudi tutakuwa tunawasiliana. Sawa Nyanzala? Nikamwambia sawa. Nyie, hii siku nilimuona huyu mwanaume Victor kama vile malaika. Nikamwambia Victor, asante sana. No, usijali, mimi naelewa. Kuwa na amani. Basi kweli vi akanishushia pale mizigo kama yote, haswa haswa vitu vya lishe vya mtoto, vikiwemo na viroba vilikuwa vya unga, mchele. Akanipatia na karatasi, akaniambia hii ni ratiba ya kula kwa mtoto, usimpempe kila kitu, zingatia sana hii karatasi, ina lishe na ina kila kitu kwa ajili ya mtoto, na mtoto atakaa tu sawa. Nikamwambia okay, asante. Leo mimi sitaki kukaa sana, nataka saa 4 usiku niwepo Dar es Salaam. Nikamwambia sawa, kwa heri basi. Kweli vi akaondoka, mimi nikaingiza mizigo yangu yote ndani. Yaani alinifungashia vyakula kama vyote, mpaka mdogo wangu kija akaniuliza, dada vimetoka wapi hivi dada? Nikamwambia kwa yule mshikaji wangu rafiki yangu. Akaniambia sawa basi dada. Basi nikachana pale, nikachana ile bahasha, nikakuta kulikuwa kuna milioni 2. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuiona milioni 2 naishika kwa pamoja pesa yangu mimi mwenyewe. Nilipagawa. Sijai kushika hii pesa kwa pamoja. Nilipiga pale magoti nikamshukuru Mungu, nikamwombea Victor, Mungu ampe zaidi huyu baba. Basi bwana, mimi nikiwa niko zangu nyumbani, nikawa siendi tena kazini, nikawa niko busy tu na mwanangu tu, nampa lishe vizuri, at least nikawa naona maendeleo yake mazuri. Ila sasa yule shogangu Misha akawa ananichamba sana, eti kwamba mimi sijui ni mchawi, sijui naroga wanaume, na ndio maana wanaume wengine bado wanataka mimi nikawahudumie. Eti oh, sijui eti ndio maana nimezaa toto taira kwa sababu mimi nahangaika sana kwa waganga wa kienyeji. Yaani maneno yakawa mengi, mjue mpaka nikawa sina raha kwenye nyumba. Nikasema mimi hapa ngoja tu nihame hii nyumba. Maana mpaka mdogo wangu kija aliniambia, dada, hapa hapatufai tena, maana huyo rafiki yako Misha sijui alizani wewe ulipofukuzwa kazi, sijui alizani utapauka, ila ndo kwanza dadangu unawaka. Na kweli nilikuwa napendeza na mwanangu pia alikuwa anaendelea vizuri. Unajua kuna majirani wengine wakikuona unafanya maendeleo hawapendi, yani wana roho ile ya kwa nini? Nye binadamu nye tumetofautiana, sasa inamuuma nini? Kazi nimeachishwa. Kwa hiyo alitaka mimi nifubae, alitaka mimi nichunde. Basi hapo ikawa nikimpigia Victor hata simpati. Na mimi pesa zingine niliwekeza vizuri mno, maana siwezi kumwamini mtu ya kwamba atanisaidia tena, maana msaada aliokuwa amenipatia ni mkubwa mno na umenitosha. Na msaada sio lazima kwa kweli, yani msaada sio kitu ambacho mtu unamforce kwamba nisaidie, la hasha. Basi bana, ikapita wiki 3 nikaona kimya, na bado nikimpigia Victor akawa hapatikani. Nikaona hapa hakuna mtu, nifanye mpango hapa niame kwanza kuepusha maneno. Basi siku yake akanipigia yeye mwenyewe. Alinipigia Victor, nilifurahi sana. Nilipoona tu kwanza simu yake, akaniambia, ah, ndo naingia Dar leo, kazi zilinizidia huko nilikotoka. Nyie nilicheka, nikamwambia pole. Akaniambia vipi dogo, anaendeleaje? Nikamwambia dogo wa jambo, yuko poa tu. Okay sawa, kuna habari gani huko? Nikamwambia Victor, mimi nataka kuhama hapa nilipo. Naona sasa maneno maneno na mwenzangu wa pembeni yanazidi kunikwaza, na ndo nataka kuanza kutafuta chumba. Oh, pole sana. Lakini pia hapo mbona hakuna mazingira mazuri ya mtoto kukaa hapo. Sasa hebu nisikilize kitu kimoja Nyanzala. Ningoje mimi nakuja hapo kama wiki ijayo, sawa? Nikija tutaongea vizuri kuhusu hilo swala la wewe kupata nyumba. Nikamwambia okay sawa, hamna shida, nitavumilia. Basi kweli baada ya wiki Victor akaniambia kwamba ameshakuja Kahama. Na kweli akaja mpaka nyumbani, nilimkaribisha mpaka ndani. Na safari hii na Victor wala hakuwa na shida, akampakata mwanangu akawa anaongea ongea naye sana tu. Kuna jinsi niliona Victor na upendo sana kwa mtoto wangu. Na baada ya hapo akaniambia hebu jiandae na kungoja kwenye gari tuondoke. Na usimwache Peter, nataka Peter twende naye. Nikasema mimi sipendi macho ya watu, watu wamuone mwanangu. Macho gani sasa wewe? Wewe ndo unaanza kumnyanyapaa mtoto. Hebu acha upumbavu wako bana. Jiandae na mtoto umwandae, tunatoka naye leo.
Wewe unaogopa macho ya watu ili waje? Nikamwambia okay sawa baba. Hapo mdogo wangu Kija alitoka kidogo, na baada ya kumuona Victor amekuja, manake mdogo wangu Kija ilibidi atoke kidogo kutuachia space, kutuachia nafasi mimi na Victor. Basi mimi nikajiandaa, nikamwandaa na mtoto wangu, tukaingia katika gari ya Victor, tukaenda mpaka sehemu moja hivi wanaiita Mbiliga, wala sio mbali na mjini. Kuna mijengo kama yote huko. Akanipeleka mpaka katika nyumba moja hivi na geti kubwa, ila mule ndani kuna nyumba kama tatu, alafu zote ni nzuri mno. Akaniingiza pale kwenye nyumba moja. Mimi nilizani ni ya kwake, kulikuwa ni kuzuri mno. Yaani kuna sofa za kwenda. Ilikuwa ni nyumba ya vyumba vitatu na vyote ni masters dining. Kulikuwa kuna jiko, kuna sebule kubwa ya maana. Akaniuliza hapa unapaonaje? Nikamwambia ni kuzuri tu. Okay, sawa basi hebu nisikilize. Nimewapangia hapa mje kuishi hapa. He? Nyie mjue sikuamini. Nilijikuta nimemkumbatia Victor kwa furaha mpaka nikawa nalia. Yaani hata nikawa sielewi yani. Akaniambia unalia nini sasa? Mimi nafanya kila kitu kwa ajili ya Peter, sio kwa ajili yako. Mimi sitamani huyo mtoto ateseke kabisa. Huo nadhani nafanya kwa sababu yako, labda nakupenda wewe. Hapana, ni kwa ajili ya mtoto. Na laiti usingekuwa na huyu mtoto, mimi nisingekusaidia. Likanishuka shuu, nikasema sawa. Basi akawa ndo kambeba yule mtoto, tunakagua ile nyumba. Yaani niliipenda, kila kitu nilikipenda na kila kitu kilikuwa ni kipya. Yaani naona alivyofika alinunua furniture zote. Basi akaniambia sasa hebu twende nikamfanyia shopping Peter wangu. Basi ananita nyie, anamtania pale Peter, anamwambia njoo mwanangu njoo. Basi naona mwanangu anacheka, anatembea japo ni kwa shida, anamfuata Victor. Nyie, mpaka nikawa najisikia raha. Mtoto alikuwa amekosa upendo wa baba, lakini niliona kabisa kwa hiki anachokifanya Victor, mbona ni kama baba yake. Nilijisikia raha. Hivi li baba lake liko wapi kwanza huyu mtoto? Lipumbavu lile kubwa kabisa, lipate ajali life. Nijue tu moja kwamba mwanangu baba yake mzazi kafa. Basi tulipomaliza pale akatupeleka Kahama mjini. I say, alimnunulia kila kitu mwanangu Peter. Yaani nguo kama zote tena za maana. Yaani mpaka nilikuwa naona raha. Nyie zingine akambadilisha akamvalisha nguo mpya mpaka nikawa najisikia raha. Akamnunulia vitu vingi tu vya kuchezea, nikaona hata mwanangu pia naye anacheka. Kumbe mwanangu anaelewa akionyeshwa upendo. Maana hapo alikuwa na miaka 6 tu, ila hata kusema mama nataka labda nya kunya hawezi. Yaani bado namvalisha pampers kabisa. Basi baada ya shopping tukarudi katika nyumba mpya, nikaweka ile mizigo ndani. Victor akaniambia vile vitu kule naomba uviuze, alafu ndo uhamie huku. Nikasema sawa na asante sana Victor kwa kila kitu. Mungu pekee ndiye atakayekulipa, sina cha kukulipa. Amina. Basi baada ya pilika pilika kama zote akanirudisha nyumbani. Tupo hoi, hakukaa hata. Akaniambia kesho narudi Dar es Salaam. Nikamwambia okay sawa. Na funguo za nyumba mpya akanikabidhi. Yaani ilibaki mimi tu kuhamia kule kwenye ile nyumba mpya na wala si kitu kingine, maana kila kitu kipo. Nikaagana naye pale, yeye akaondoka na mimi nikaingia zangu ndani kwangu. Nikamsimulia mdogo wangu Kija juu ya makazi mapya. Mdogo wangu Kija akaniambia, du dada afadhali na Mungu amzidishie yule kaka. Nikasema wewe acha tu. Yaani nimemshukuru sana leo, yani hata siamini. Basi bwana, mimi kesho yake nikaanza kuuza vitu vyangu vya ndani kwenye hii nyumba yangu huku ya Uswahilini. Shoga yangu mie Misha akawa ananicheka kwamba nimefilisika narudi kwetu Katoro Geita, kwamba maisha ya Kahama yamefanya yamenishinda. Nikagundua okay, kumbe huyu anapenda anguko langu. Basi mimi nikabaki namwangalia tu, maana hajui hata nalo lipanga mie, maskini ya Mungu huyu. Tulivyouza vile vitu vyote, pesa nikaenda kuweka kwenye simu, tukahamia nyumba mpya, makazi mapya. Bwana bwana, mbona sikuamini shoga yenu mie nakaa katika nyumba nzuri hivi mpaka najionea wivu, na ndani vyakula kama vyote. Yaani sikuwa na shida kusema ule kweli. Na rasmi maisha ya makazi mapya ndo yakaanzia hapo. Kwa hiyo sasa ikawa kila siku lazima niwasiliane na Victor, na nikamzoea huyu kaka. Japo ni mtu ambaye hapendi kuweka mambo yake waziwazi, ila mimi nilikuwa nashukuru tu maana ananisaidia na kila wiki ananitumia 200,000. Imagine unampata mwanaume ambaye kila wiki anakupa 200,000, maana yake kwa mwezi una 600,000. Yaani kama vile nilikuwa mkewe. Au okay, tuseme hivi, nilikuwa kama mchepuko. Yaani hata sielewi. Na alikuwa akija Kahama Victor, anakuja kwangu, alafu kisha anaondoka zake. Wala hakuwa dalala kwangu. Yaani anakuja kwangu mara hiyo mara moja afu anaondoka. Ananiambia anaenda kulala hotelini, na hakuwahi kuniomba mapenzi tena huyu kaka.
Mjue mpaka nikawa nimemisi zile heka heka zake. Nyie acheni tu. Nikaona okay, nimpeleke mdogo wangu akajifunze makeup, maana anakaa tu nyumbani na mimi nipo. Mimi nitapambana tu na mwanangu. Basi nikamlipia pale ada, mdogo wangu kija akaanza akawa anapenda sana kila siku kujifunza mambo ya nini? Makeup, kupodoa podoa. Kasoro weekend tu ndo alikuwa aendi. Nashukuru nyie, maisha kwa upande wangu yalikuwa yanaenda vizuri sana. Na mwanangu alikuwa anampenda sana V. Yaani namzungumzia Victor. Yaani alikuwa anampenda hata akae da Victor miezi mingapi, ila akija Kahama mwanangu ni lazima tu atamkumbuka Victor, atamshangilia tu. Na Victor akija anamchukuaga mwanangu anaenda kuzurura naye, anamrudisha usiku kabisa na anakuwa anakula naye huko huko. Sikuwa na shaka na Victor. Akimchukua mwanangu sikuwa na shaka. Na akija tu mwanangu lazima tu atamlilia waondoke wote, maana kashamzoea, kila akija lazima akazurule naye. Basi bwana, hiyo siku Victor alikuja mchana. Mwanangu alivyomwona akamfurahia sana, yaani sana tu, maana hakuwa amekuja Kahama kama mwezi hivi. Basi Victor akaomba kuondoka naye na mimi nikamruhusu tu. Kweli Victor akamchukua mtoto akaondoka naye mpaka saa 4 usiku hawajarudi. Hapo kidogo alinipa hofu, maana hii siku alichelewa kumrudisha zaidi. Mpaka nikampigia simu nikamuuliza, Victor, mbona mmechelewa leo? Victor akaniambia kwamba alikuwa ameenda na mwanangu kwenye kazi zake, maana alikuwa yuko busy. Ila kwa kuwa Peter alimlilia asingeweza kumwacha. Nikamwambia okay poa, na kungoja umlete. Basi kweli nikamsubiri mno. Mdogo wangu kija naye akachoka akaenda zake kulala chumbani kwake. Mie tena nikaongoja mpaka saa 5 ndo Victor anaingia pale na mtoto. Tena mwanangu alikuwa ameshalala kabisa. Akaniambia kashakula akamlaze tu. Nikapia okay basi poa. Maana leo babangu huyu kachoka. Victor akasema lazima achoke, leo nimezurura naye sana tu ndo maana amechoka. Ila kafurahi sana. Nikamwambia okay sawa. Basi hapo nikawa nacheka cheka, nikambeba mwanangu nikaenda kumlaza chumbani. Nikatoka nikamkuta Victor amekaa na chat na simu. Nikamwambia Victor, mimi usingizi ujue. Nenda basi kwako uje kesho, au nalala hapa hapa nifunge milango. Ah, wewe kafunge tu kwanza milango na kisha kuna kitu tuje tuongee hapa. Nikamwambia okay sawa. Kwa hiyo nikanyanyuka nikaenda nikafunga mlango nikarudi. Nikamwambia he, kuna nini? Ah, Nyanzala, mimi mwenzako leo nimezidiwa mama. Naomba basi hata tu kidogo tu. Hata mzunguko mmoja tu. Nikamwambia Victor, jamani, mimi nitakupa kesho. Kwa nini kesho? Yaani kwa nini iwe kesho? Hapo Victor akanisogelea karibu, nyie nikashindwa hata kusema chochote. Akanibeba akanipeleka chumba cha wageni, akanimwaga kitandani. Nikasema leo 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 kazi ipo. Wewe wauni ndani ya nyumba. Wewe leo leo kazi ipo. Nyie pilipili tena. Pilika pilika zake nyie. Hey, nazijua mbona nitakoma. Ila kwa mara ya kwanza huyu mwanaume akaanza kunipiga busu. Akanipiga busu kwanza. Unajua mpaka nikashangaa. Victor anaga mapenzi hayo, mapenzi yake ni ya ubabe. Mapenzi yake ni ya ubabe, utazani labda Victor ya Iran na Waisraeli. Ila hii siku alinipiga busu. Akanitoa dela. Akaanza pale kuninani hizi nido hizi, akaanza Nikabaki pale tu. Yaani hii siku amini msiamini, akanipiga mpaka deki. Kunipiga deki, mnaelewa? Yaani mimi nilikaa hivi. Mguu wangu wa kushoto kaa huku, wa kulia huko huku. Akaanza kunipiga, akanipiga deki, nadhani mnaelewa. Basi akaniandaa pale haswa. Hakunidinya kama anavyonidinyaga kibabe babe. Alivyoona kaniandaa sasa, ndo akachukua ile gule lake lile, akawa analipekecha pekecha pale kwenye tunda langu pale. Hapo halijaingia bado, akawa anapekecha pekecha pale juu juu hivi. Akawa anapiga piga hivi. Nikawa najisikia raha. Kumbe kaka kumwandaa mwanamke anajua eh. Sasa kwa nini alikuwa ananifanyia vile? Basi akapiga piga pale juu ta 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 ta. Baadaye ndo akaiweka pale akaipeleka la, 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 la. Basi ikafanya ikaingia, nikajisikia raha. Na mimi nikafanya oh wow. Akaitoa. Ah! Hii siku tulikiwasha hisia, sikwambie mtu ndugu yangu. Ilikuwa ni raha. Nilimkatikia, nikainyanyukia, nikaikalia hivi. Dada mimi kiuno hapa tu, hapa tu. Mauno mpaka mwanaume nakwambia alichanganyikiwa. Mwanaume anabaki tu, ah, mama P, ah, mama P, oh, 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 mama P. Yaani nilimpa haswa na alinipa mno. Yaani nilienjoy kuwa naye na wala hata sikuumia. Japo kweli shughuli yake ni nzito, Ila kusema ule kweli, kwa kuwa haikuwa ni adhabu, niliweza vizuri hii siku ya leo. Nyinyi alinikuna mpaka nikakunika, mpaka nikachanganyikiwa. Mwanaume nyinyi akamwagilia umo umo, akapiga chu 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 chu, akamwagilia. Nyinyi hakunifanya kwa shida, alikuwa ananifanya kwa kunichezea mwili wangu, mara nishike huku, mara nibinye huku, mara nikande kiuno. Mara yani mimi nilikuwa nasikia tu utamu, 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 nye. Basi ile tulidinyana. Sasa hii siku mimi nilimpa haswa, japo ndio ana ndude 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 kweli, ila nyinyi niliiweza ile nyama niliiweza. Yani tuliimung'unya. Nakumbuka mpaka ilifika mpaka majira ya saa 10 kudadadeki, kila mtu yuko hoi chali. Hapa kaninyanyua ndo tukaenda kuoga. Nyie tumeenda kuoga, tumefika na bafuni, mara anishikashika, mara akaniinamisha, nikakaa hivi kaa bata, mara imo kingine huko kwa bafuni. Tulivyotoka tu akaniambiaje, nenda kamwangalie mtoto kwanza. He, mimi ndo nikakumbuka hapo, he, tupo chumba cha wageni, ndo nikatoka pale kwenda kumwangalia mtoto. Akaniambiaje, mimi naondoka kesho, lakini asante sana kwa penzi tamu NYANZALA. NYANZALA wewe ni mtamu, yaani wewe ni gusa unate. Nikamwambia asante. Mimi nilizani ataniambia kwamba nakupenda ni baba au ana mke, maana mimi sielewi lolote kumuhusu Victor mjue. Basi akanyanyuka pale akaondoka zake, mimi nikarudi chumbani kupumzika na mwanangu. Basi kwa siku zote Victor alizokuwa hapa Kahama alikuwa anakuja usiku sana, hata saa 7 anakuja tu, tunadinyana kama kawaida. Nilikuwa simnyimi, nampa, namsusia, baba unaitaka hiyo ushindo wewe. Yani nyie kudinyana la nyie. Yaani kama wewe ni mwanamke alafu unamnyimia mwanaume wako. Aha. Ndugu yangu kuna vitu unavikosa. Peaneni, mkulane jamani, mliumbwa kwa ajili hiyo. Nyie mpaka tulipokuwa tunaachana kila mtu hana hamu na mwenzake. Kisha akaondoka usiku huo huo, wala hakuwa analala. Basi mpaka siku ya mwisho akaja kwangu baada ya penzi nzito. Victor akaniambia, NYANZALA, mimi naondoka kesho. Nikamwambia okay sawa, lakini Victor mbona mimi sikuelewi? Hunielewi kitu gani sasa? Nikamwambia kwani wewe ni mume wa mtu ama? Hapana, mimi sio mume wa mtu. Kwa hiyo hivi tunavyofanyana fanyana hivi, kwa tunaburudishana tu. Yaani sijaelewa. Mbona huniambii chochote? Sasa kama cha kukwambia sina nikwambie nini? Ha? Mjue nikamwangalia kwa huruma, alafu akaniangalia akiwa mkavu. Akaniambia sikiliza bwana, mimi wala sikupendi. Sawa eh? Sikupendi NYANZALA, unatakiwa ujue hilo. Na mimi sihitaji mahusiano na wewe. Mimi ninachokitaka kwako ni mapenzi tu, tuburudike tu, tufanye tu mapenzi. Lakini maswala sijui ya mimi kukupenda, sijui niwe na hisia na wewe, hapana, sina. Unajua kitu kimoja ambacho mimi nakipenda kutoka kwako NYANZALA, mimi napata raha na wewe. Au wewe hupati raha NYANZALA? Seriously? Mbe nilijisikia vibaya kwa haya majibu yake. Yaani kwamba yeye hapa kwangu ana burudani tu. Hivi tu. Alafu what next? Haya mwanaume atakaye kunioa mimi anikute nimechoka. Ha? Okay, kwa hiyo ndo amenichana makavu live. Nikamwambia okay. Sawa. Nimeelewa. Yeah. Na labda nikwambie kitu kimoja NYANZALA. Kila ninachokufanyia eti sio eti kwa sababu sio kwa sababu labda nakupenda. Hapana. Kumbuka kauli yangu ya mara ya kwanza, ninakufanyia yote haya kwa sababu ya huyo mtoto Peter. Mimi nimetokea sana kumpenda mtoto wako. Nimempenda sana mwanao. Na laiti kama asingekuwa yeye, mimi sidhani kama haya yote ningekufanyia. Alafu hizi issue nyingine hizi ni burudani tu. Kwani wewe enjoy?
Wewe ukitaka mimi nikulipe na kulipa, alafu nashangaa siku hizi unanipa bure kabisa. Lakini makubaliano yetu mimi nakulipa ukitaka. Ila tu mimi sina plani zozote na wewe, labda tu nikwambie ukweli. Na kama utampata mwanaume wa kukuoa, basi ni vyema tu ukaolewa naye. Ila mimi hapana. Au wewe ulikuwa unanifikiria kwamba mimi nitakuwa ni mume wako? Hebu ondoa hayo mawazo kichwani mwako. Nye, alipomaliza kuzungumza hivyo, Victor akanyanyuka akaondoka zake. Aisee, nilijisikia vibaya. Nilijisikia vibaya kwamba mimi ni mbaya, kwamba mimi ni vipi, kwamba mimi ninaonaje, kwamba mimi sio mtamu. Hamwezi kuamini msikilizaji, mpaka machozi yalinitoka. Hakuna kitu kinachouma kwa mwanamke kama hiki anachonifanyia. Ananidinya, mimi najua mtu ananipenda. Nikajua ipo siku atanitamkia kwamba ananitaka niwe mke wake. Kumbe ananigeuza mimi chombo cha starehe, yani ananikula tu, ananikula, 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 afu mwisho wake inakuwaje? Mbona mimi nimejiachia sana kwake? Nye, machozi yalinitoka, nikamwambia okay sawa. Hamna shida. Sawa. Fresh. Na nikaona bora yeye Victor kaniambia ukweli. So yule mwanaume Colin, yeye ndo alinidanganya kabisa, nikajiona mimi ndo nimependwa mpaka nikamzalia. Da. Wanaume wasengelema nyie. Basi nikaenda zangu kupumzika na mwanangu tu, na kweli kesho yake alinitumia message ya kwamba nimwagie kwa P kwamba yeye anaondoka. Mimi nikamjibu poa, nitakuagia. Basi kweli akaondoka zake, ila nyie nilichukia kwa jinsi ambavyo ameniambia kwamba mimi simvutii, mimi sio mtamu, au inakuwaje? Kwa nini mimi asinigeuze mke wake? Mbona kila kitu ananifanyia? Ah, fresh, nitapata tu mwanaume yote maisha. Basi mimi nikatulia, nikawa niko busy na mambo yangu. Hata kunipigia pigia kule, mimi kumpigia pigia, nikawa simpigii, nishaacha. Mtu kashanchana kwamba mimi anataka starehe tu mapenzi, ila mimi sifai kuwa mke wake. Yaani ni kumpigia pigia, mimi nataka gashobo. Aka yeye ndo akawa ananipigia sana, anaomba kuongea eti video call na mwanangu pia. Namweka pale mwenyewe, wanaongea ongea, namuona hivyo. Nilikuwa na kisirani na V, nilikuwa na kisirani na Victor, ila akawa anatuma pesa kama kawaida na kodi ya nyumba akawa ananiambia analipa. Maana yeye anamjua mwenyewe baba mwenye nyumba. Japo nilihisi hizi nyumba zote ni za kwake. Swafichi, nilihisi hizi nyumba ni za kwake. Nitakuja kuambia hapo baadaye kwa nini nilihisi ni za kwake. Sasa hiyo siku bwana, nikamwambia mdogo wangu Kija kwamba sikiliza Kija, leo mimi naenda sokoni. Sawa eh? Vitu ndani vimeisha, ubaki na mwanangu pia. Akasema sawa dada. Hapo mdogo wangu Kija ameshakuwa mdada mpaka alikuwa na mahusiano yake kabisa, ila mie ndo sina. Yaani mdogo wangu ana mahusiano serious kabisa, mahusiano serious, lakini mimi dada yake sina hata mahusiano. Natumiwa tu kama vocha. Sijui nuksi, hata sielewi. Japo mdogo wangu Kija alikuwa anasema kwamba Victor ndo shemeji yake, kumbe sasa basi mimi nikaenda zangu sokoni, nikaemea pale vitu vingi sana sokoni. Nilipomaliza nikawa natoka sokoni, nikasikia naitwa. Alafu ni kama mtu vile alikuwa ananikimbilia. Nikasema mbona hii sauti kama naijua? Nikasimama kwanza, kisha nikageuka kumuona anayeniita. Nilishtuka. Nilishtuka kumuona aliyekuwa ananiita. Nye, alikuwa ni Tuse. Tuse mnamkumbuka? Yule shoga yangu yule aliyetembea na mme wangu, mnamkumbuka? Shoga yangu alinizunguka akaenda kutembea na Colin. I say, Tuse alikuwa ameisha. Tuse alikuwa amekondeana. Tuse alikuwa amepauka. Yaani sijui niwaambiaje mwanze kunielewa. Ni vile nilimzoea sana ndio maana nilimjua. Bila ya hivyo nisingemjua kwa jinsi alivyokuwa amekondeana. Yaani Tuse alikuwa kachakaa kaisha vibaya mno. Nywele tim tim kama chizi. Kwanza nikasimama nikamwambia wewe, we ni Tuse? Akasema yeye ndo mimi Nyanzala, naomba tusogee pembeni tuongee shoga yangu. Ha? Leo hii anataka kuongea na mimi. Unajua nilimchukia. Nikamwambia wewe Tuse, unataka kuongea na mimi? Kuongea na mimi kitu gani? Unataka kumjua mwanaume wangu niliye naye sasa hivi ili umchukue tena, si ndo manake? We mjinga nini? Hebu achana na mimi wewe Tuse. Fanya maisha yako. Hapo Tuse akawa analia, rafiki yangu naumia sana, naomba unisamee, naomba hata unisikilize, maana ni umuhimu kwa ajili ya mwanao pia. Mimi niliposikia amemtaja mwanangu nikashtuka. Nikamwambia mwanangu, haya mwanangu kaingiaje? Haya niambie na kusikiliza. Naomba tusogee basi pale pembeni kwenye kivuli tuongee. Nikasema kwa sababu ya mwanangu ngoja tusogee. Basi kweli tukasogea kwa pembeni. Nikaweka pale mizigo yangu chini. Nikamwambia Tuse, haya niambie unachotaka kukiongea. Oh, Nyanzala shogangu, naona hata aibu kukuangalia. Tamaa mimi ziliniponza Nyanzala. Leo mimi nahangaika na dunia. Kuna mengi usiyoyajua kuhusu yule mwanaume. Kwanza mimi hapo unavyoniona ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Kwanza hapo nikamwonea huruma. Lakini mimi sijakuita hapa unionee huruma Nyanzala. Nikamwambia umeniitia nini? Nataka tu kukwambia kwamba anayemtesa mtoto wako ni Colin. Nikamwambia Colin? Colin ndo baba mzazi wa yule mtoto. Sasa anamtesaje mtoto wake? Nisikilize Nyanzala, Colin mali zake zile ni za kichawi, mshirikina. Anatesa sana watoto wake. Hata mimi nimepita ulipopita wewe Nyanzala, tena nimeteseka zaidi. Nyanzala, mimi mwenzio nilizaa na yule Colin. Nilizaa mtoto mwenye ulemavu kama wa kwako. Ila alikaa miaka miwili tu yule mtoto akafa. Ila nilikuja kugundua yule mwanaume ndo kaniulia mtoto wangu ili apate mali zaidi. Nina uhakika hata mwanao yule anateswa na Colin. Yule mtoto amegeuzwa kama msukule. Mpeleke yule mtoto kwa mchungaji yote akaombewe. Usihangaike hospitalini hatopona, mpeleke kwenye maombi shoga yangu, yule mtoto atapona tu. Yule mtoto kageuzwa kama ndondocha, anaingiza hela kwa babake. Nye macho alinitoka. He? We, mbona paka zipo? Nimwamini Tuse ama vipi? Nikamwambia Tuse, okay, nashukuru kwa kuniambia hayo. Sawa, nitayafanyia kazi. Okay, sawa Nyanzala, asante kwa kunielewa. Nikamwambia okay, sawa. Yaani sikutaka hata story na Tuse. Wewe uweze ukawa shoga yangu afu unakuja kutembea na mume wangu. Nikaondoka zangu, sikutaka hata mazoea yake. Yaani sikutaka mazoea naye kabisa huyu mdada. Japo alichoniambia kama kiliniingia hivi akilini. Maana haya mambo huwa yapo. Alafu mimi niliwahi kumwona Colin pale bar nilipokuwa nafanya kazi. Mnakumbuka ile siku? Hata pale waliposema kwamba Colin ni bosi ila utajiri wake ni wa kishirikina. Ile siku mimi sikutilia maanani. Sikutilia maanani ile maneno. Lakini leo nilipomsikia huyu Tuse hizi story, nikasema huyu mshenzi huyu Colin huyu, asije akawa ndo yeye ananitesea mwanangu kweli. Asije akawa amemgeuza mwanangu msukule. Basi nikarudi nyumbani, lakini hapo nimerudi nyumbani nilikuwa na mawazo. Nilirudi nyumbani nikamkuta mwanangu kalala. Na mdogo wangu Kija alikuwa anaangalia movie. Nikamhadithia mdogo wangu Kija kwamba nimekutana na Tuse na amenieleza 1 2 3. Mdogo wangu Kija akaniambia, dada, inawezekana ujue. Maana mbona huyo baba wa mtoto hajali lolote kuhusu mtoto? Ukute ni kweli yeye ndo anamtesa mtoto. Nikasema sasa naanzia wapi? Mimi ninachokitaka mwanangu apone, sitaki kujali lolote. Yaani hakuna kitu mimi ninakithamini kama kijana wangu. Mdogo wangu Kija akaniambia, dada, mpigie Victor kwanza, alafu mueleze. Huenda Victor atakusaidia. Nikasema okay, basi poa. Kweli jioni kabisa nikampigia simu Victor na akapokea Victor. Akaniambia, he, vipi wewe mdada? Wewe ulininunia mimi unanipigia simu ili iwaje? Wewe ulinikaushia mpaka nikuanze mimi. Ah, leo imekuwaje leo unanipigia? Nikamwambia Victor, ni kuhusu rafiki yako, lakini ndo nachotaka nikwambie. Rafiki yangu unamzungumzia Peter, si ndio? Ah, niambie imekuwaje, naumwa? Nikamwambia hapana. Kuna kitu nataka tuongee. Uko free nikwambie? Ya, niko free, niambie tunakusikiliza. Hapo msikilizaji, mimi nikaanza kumhadithia Victor mambo aliyokuwa, yani mambo jinsi yalivyokuwa mpaka Piku kataliwa na baba yake. Na yote alionisimulia tu, yote nikamwambia hivi, yani Victor sikumficha kitu, nikamwambia kila kitu. Nilipomaliza historia yangu, Victor akaniambia, oh, pole sana. Unajua Nyanzala, hizi mali hizi pesa hizi, hawakukosea wahenga kusema pesa ni shetani. Pesa zina siri sana. Pesa zina siri kubwa sana. Kuna kila jinsi mtu anavyopata mali zake. I say, kuna watu wabaya sana. Hawaoni shida hata kuua ili wapate pesa. Kwa hiyo unachoniambia mimi siwezi kushangaa. Sasa ngoja kwanza niongee na mama, maana mamangu mimi ni mtu wa kanisani sana, na kisha nitakwambia nini cha kufanya. Nadhani umenielewa Nyanzala. Nikamwambia okay, sawa Victor. Kweli bwana, mara baada ya Victor, baada ya muda kidogo akanipigia simu akaniambia, sasa Nyanzala, nimeshaongea na mama, wewe kesho anza safari uje Dar es Salaam na huyo Peter. Nikamwambia okay sawa. Ya, kwa sababu mama akasema anamwamini sana mchungaji wake na anaweza kukusaidia, kwa hiyo lazima uje huku Dar es Salaam, sawa? Nikamwambia okay poa, hakuna shida. Vipi, ushawahi kufika Dar es Salaam? Nikamwambia hapana, sijawahi.
Okay sawa, basi tutakuwa tunawasiliana njia nzima, sawa, mimi nitakupokea. Nikamwambia okay sawa Victor, na kutumia nauli hapo. Nikamwambia sawa. Kweli alivyokata tu simu mwamala ukaingia. Nikamwambia asante. Akaniambia okay sawa, jiandae sasa kwa ajili ya safari. Nyie sikutaka kuuliza, nikaanza pale kupanga nguo katika begi, nikapanga nguo zangu, kisha nikaweka za mwanangu, kila kitu kikakaa poa. Kisha sasa nikaongea na mdogo wangu kija kwamba bwana sikiliza mdogo wangu, mimi naenda Dar, sawa? Akaniambia sawa dada, safari njema, naamini Mungu atatenda. Nikamwambia okay, naamini hata hivyo pia. Basi bwana, kesho yake kweli saa 10 tu niliamka, nikajiandaa, nikamwandaa na mwanangu, nikamwandaa kila kitu kikakaa sawa. Mdogo wangu kija akaja akatusindikiza mpaka stendi, nikapanda basi. Saa 12 alfajiri gari ikaanza safari. Victor akanipigia akaniuliza vipi, mshaanza safari? Nikamwambia ndio. Akaniambia okay basi poa, utafika huku Dar saa 6 usiku, nitawafuata stendi. Nikamwambia okay basi poa. Basi bwana, nikawa na peruzi peruzi pale mazingira ya nje na kila kitu. Baada ya masaa mawili Victor alikuwa anapiga, tumefika wapi, anataka kujua. Nikawa namwambia mpaka tunaingia Dar saa 7 usiku. Gari lilichelewa kidogo, kipindi hiko stendi ilikuwa ni Ubungo, sio Mbezi Luis. Basi tulivyoshuka pale tukamwona Victor, mwanangu alikuwa hoi, afu alikuwa amelala. Victor akambeba mtoto, akabeba pale na begi mpaka alipokuwa amepaki gari yake. Akasema ise, mshikaji wangu huyu kachoka sana. Nikamwambia hajawahi kusafiri umbali mrefu hivi. Mimi mwenyewe miguu hapa inaniuma. Vipi hujazoea tu? Ila ukizoea utaona ni kawaida, pole sana. Nikamwambia asante. Basi safari hapo ikaanza ya kwenda kwake. Akadrive mpaka Mikocheni. Tulikutana Bongo Mikocheni. Safari kama meli, akapita pita kikishenzi Mikocheni. Basi bwana, mpaka huko Mikocheni aisee, kulikuwa kuna nyumba nzuri, yani mpaka nzuri tena, kuna waka hatari. Ndo akaingiza hapo gari ndani, shwa, gari kaingia ndani, akaniambia karibu nyumbani. Huyu mkaka nyewe mpaka nikaogopa, sija akawa kama Colin huyu, mbona ananitisha, utajiri gani huo alionao? Basi akaja pale akambeba mwanangu Peter akamkaribisha ndani. Aisee, nyumba ni nzuri mno, siwezi hata kuielezea, ila tujue kwamba nyumba ni nzuri. Basi tulivyofika sebleni nikamkuta pale mama mtu mzima hivi, ila nilijiongeza tu kwamba huyu ndo mamake na Victor, maana alikuwa kafanana sana na Victor. Basi nikamsogelea mama, nikapiga mpaka na magoti nikamsalimia. Ili mama akaniitikia akaniambia, jamani karibu mwanangu na ukae hapa. Basi mimi ndo nikanyanyuka nikakaa. Wakati huo Victor alikuwa akaenda kumlaza Peter, na kisha Victor sasa ndo akarudi. Mamake na Victor akaniambia, wewe ndo Nyanzala ambaye nimesikia habari zako? Nikamwambia ndo mimi mama. Wow, kumbe Wasukuma ni wazuri hivi jamani. Basi hapo mimi nikawa nacheka tu. Mama akaniambia karibu sana binti yangu na ujisikie huko nyumbani. Nikamwambia asante mama. Pole sana kwa matatizo, ila Yesu yupo na atamponya kijana wetu. Nikamwambia naamini hivyo mama. Ana miaka mingapi? Nikamwambia 6 mama, anaelekea miaka 7. Basi usijali atakaa tu sawa. Nikasema sawa mama. Basi mama akasema njoo upate chakula mwanangu. Hapo ni usiku wa saa 8 jamani. Basi mama pale akanishika mkono akanipeleka mpaka dining, mahotpot kama yote. Akanipakulia pale ndizi, nyama nzuri mno, juisi. Akaniambia kula binti yangu kisha upumzike. Nikamwambia sawa mama. Victor muda wote alikuwa yuko kimya tu. Maana mimi na mama yake tulitambulishana sisi wenyewe. Maana mimi Victor hakunitambulisha kama mama yake, lakini tukawa tumefanyaje? Tumetambulishana sisi wenyewe. Basi mi pale nikala kile chakula. Nilipotosheka nikamwambia mama, mi nimeshiba, asante kwa chakula. Akaniambia sawa mwanangu. Ehe, we Victor, hebu mpeleke mwenzio chumba cha kupumzika. Ila kesho hebu jitahidini awahi kuamka. Sawa eh? Maana mimi nimeshaongea na mchungaji. Mchungaji kasema saa 3 tuwe pale kanisani. Nikasema sawa mama, nitawahi kuamka, haina shida. Basi kweli Victor akaniongoza mpaka kwenye chumba alichokuwa amemlaza mwanangu. Aisee, bonge la kitanda mpaka raha. Mwanangu kasambaa kitanda kizima alivyokuwa mlalavi sasa. Victor akaniambia pumzika, nahisi umechoka sana. Nikamwambia ni kweli, asante kwa yote Victor. Wala hata usijali. Alafu kitu kingine nakuomba uwe na amani. Nikasema mama yako ni mcheshi sana, mpaka nimempenda. Ya, ni kweli mamangu mimi hanaga shida. Asa hebu sikiliza we kwa saizi hebu pumzika, alafu kesho ili tuwahi kule kanisani. Nikamwambia basi sawa. Victor akatoka mule chumbani, mimi nikaenda kuoga, kisha nikaja kupumzika na mwanangu. Nyie, niliamshwa na simu ya Victor asubuhi akiniambia kwamba we mwanamke amka, Sasa ni saa 12, jiandae na umwandae mtoto sawa. Nikamwambia basi sawa. Kweli nikajiandaa haraka haraka, nikamwandaa na mwanangu, nikatoka chumbani sasa. Nilipotoka nikakutana na mama ameshajiandaa, na mama Victor akambeba mwanangu, akawa anamsalimia mwanangu, akawa anamwangalia mwanangu. Yaani kuongea mwanangu hajui, lakini anasema tu mama tu mama tu pipi pipi, ndio vitu ambavyo anaviweza. Basi huyu mamake na Victor akatukaribisha pale chai. Victor akamchukua mwanangu Peter akawa anamlisha yeye. Tukanywa pale chai. Tulipomaliza kunywa ile chai sasa, Victor akasema tuanze safari sasa. Basi kweli tukaingia katika gari yake tukaelekea Kibaha, ndipo ilipo hilo kanisa. Na sisi tulivyofika tu moja kwa moja tukaingia ofisini kwa mchungaji. Basi tulipoingia ofisini kwa mchungaji, mama akasema, mchungaji, huyu ndo binti yangu na huyu ndo kijana wetu. Mchungaji akamwangalia sana mwanangu, akasema maskini huyu kijana ni mdogo sana, ila kabebeshwa mizigo mizito sana. He? Hapo kwanza mjue nilishtuka sana. Ina maana kwamba yale maneno alioniambia shoga yangu Tuse, mbona kama yanataka kuwa na ukweli? Basi hapo mchungaji akamwambia Victor, mweke chini huyo mtoto. Kweli akamweka pale chini ule mtoto. Kisha mchungaji akaanza kumsogelea mwanangu. Nikaona mwanangu anarudi nyuma. Yaani mchungaji anapomsogelea mwanangu anarudi nyuma. Mimi nikashangaa, maana mimi mwanangu hajiwezi kwa chochote, ila alikuwa anarudi nyuma kwa spidi. Mchungaji akamsogelea mwanangu kwa haraka, kisha akamshika kwenye paji la uso. Mwanangu alianza kulia kwa kelele kali. Aise, mchungaji akaanza kuomba sasa. Aliomba sana. Mwanangu akawa anagalagala kama vile anakufa. Mjue mpaka ikafika stage nikawa naogopa. Nikawa nahisi au mwanangu anakufa. Pale pale kama mama nikaanza kulia. Victor ikabidi anishike mkono, akaniambia Nyanzala tulia. Nikasema sawa. Basi mchungaji alimwombea mwanangu, akamwombea, akamwombea, nikamwombea, akamwombea mpaka huku mamake na Victor naye akawa anaomba anaomba. Basi mwanangu akawa anapiga kelele mpaka kanyamaza. Mwanangu akawa amelala tu hivi kimya. Mchungaji akasema asante Mungu, thank you Jesus, thank you Jesus kwa kumponya huyu kijana mdogo aliyeteseka kwa miaka 6. Sasa vitu vibaya havitamsogelea tena. Pale akaendelea kuomba yule mchungaji, huku mamake na Victor anaomba na yeye. Kisha yule mchungaji akanisogelea, akanishika tumbo langu, akaanza kuniombea. I say, pale pale nilijisikia kichefuchefu ambacho hata sijui kilikuwa kimekujaje kujaje. Victor aliniona akanisogezea ndoo haraka. I say, nilicheua mavitu ya ajabu, makamba makamba meusi, mekundu mekundu, yani kama mehirizi, sitaki hata kuyakumbuka msikilizaji. Niliyacheua. Hivi unaweza kuamini nikwambia nilicheua mpaka kidudu fulani hivi kama kimjusi. Nilicheua sana. Nilicheua. Yule mchungaji aliendelea kuomba mpaka nikakaa sawa, lakini nguvu zote nilikuwa nimepoteza. Nikajikuta mwepesi. Yaani mwepesi, nikawa na hema kwa juu ile. Victor akanipa pale maji, nikasukutua, nikatema. Nikasema ni nini hiki? Mchungaji aliendelea kuomba sana, kisha akaniuliza, Nyanzala, unajisikiaje? Nikasema najisikia vizuri baba mchungaji. Akasema shetani ameshindwa binti yangu, pole sana. Nikasema asante. Ulilishwa uchafu Nyanzala kwa miaka mingi huko nyuma na mwanaume ambaye umezaa naye. Alitaka usifanikiwe kwa chochote katika maisha yako na usije ukapata mwanaume kamwe kwenye maisha yako. Alikuroga ili wewe unatangatanga tu kwenye maisha yako na maswaibu mazito mazito yawe yanakukuta. Pole sana binti yangu, pole sana. Nyie, nikajua tu hapa anayeongelewa hapa ni Colin. Colin ndo mwanaume wangu wa kwanza na sikuwahi kukutana na mwanaume mwingine yoyote. Nikasema asante baba mchungaji, lakini hapo nasema asante huku machozi yananitoka. Nikaona na mwanangu pale anafumbua hivi macho, ila mdomo alikuwa kafumba. Nikataka kumkimbilia mchungaji, akasema mwache apumzike kwanza. Nikasema sawa. Mchungaji akasema ni baba yake na mtoto ndo alikuwa amefanya vile kwa ajili ya makafala yake ili apate mali. Na huyu mtoto angefikisha miaka 7 tu alikuwa anafariki dunia. He! Mungu wangu, mpaka nikaogopa. Mchungaji akasema ndo hivyo, na huyo mwanaume sio mwalimu kama vile ambavyo inaonekana ni mwalimu. Wewe si unamjua kama ni mwalimu? Nikasema ndio. Ushawahi kujiuliza kwa nini ana pesa nyingi alafu bado anafundisha? Nikasema niliwahi kumuuliza yeye mwenyewe, akaniambia tu anapenda tu kufundisha. Ni muongo. Pale shuleni yupo anatoa sadaka ya kifo cha mtoto kila mwaka, na yeye ndo anazidi kupata pesa na biashara zake zinakuwa na mvuto zaidi.
Mungu wangu, nyie nilichoka. Nyie pesa zina siri jamani. Tuache kushoboka na pesa za watu tusiowajua jamani. Yaani sio unamuona mtu ana pesa we ni shobo kibao. Ndugu yangu, ridhika na ulichonacho. Kushoboka na mali za mtu iko kitu ni kibaya sana. Huwezi jua mali zake anazipata vipi. Hey, nyie watu wana siri na pesa zao. Ndio maana ukiwauliza pesa wanapata wapi utasikia tu oh, kimekwenda kimerudi, lakini hawanyoshi maelezo. Basi baba mchungaji huyu akamsogelea pale mwanangu akamuinua. Akamwambia Peter. Sasa Peter huyu mtoto wangu akawa anashangaa shangaa tu. Ila alikuwa sawa mpaka mimi mwenyewe nilishangaa. Shingo ikawa imekaza, yani mwanangu shingo yake ikawa imekaa vizuri. Basi mchungaji pale akamsimamisha mwanangu, mwanangu akasimama. Nyie, mbona mimi machozi yalinitoka? Yule mbwa alitaka kuniulia mimi mtoto, na muda wote mimi nahangaika naye mahospitalini, kumbe yeye ndo anamchezea mtoto wangu mpumbavu yule. Nyie nilichukia. Nilichukia. Basi mchungaji akamwambia hebu tembea uende kwa mama pale. Nikaona pale mwanangu anatembea japo kwa shida, ila alikuwa ananifuata kabisa. Nilimdaka nikamkumbatia, lakini nilikuwa nalia. Naye akaanza kulia, maana naona alikuwa hata haelewi nini kinachoendelea. I say, Mungu anatenda ndugu zanguni. Mungu ndo kila kitu katika maisha yetu. Usiache kumtegemea Mungu kwenye haya maisha yenyewe. Aminini kwamba hata nguvu za giza, washirikina wanamwogopa Mungu. Aminini kwamba Mungu yupo. Basi mchungaji aliniambia pale kwamba mimi nimejisahau sana na ibada, na ndio maana mambo mabaya yananitawala sana. Kwa hiyo nijitahidi sana mambo ya sala na kumkumbuka Mungu wangu. Mchungaji aliniambia nijitahidi sana kujiweka karibu na Mungu. Nikasema sawa, nitafanya hivyo. Akasema sasa itabidi mje hapa kwa wiki 2. Mtoto bado anahitaji maombi zaidi. Nikasema sawa. Basi Victor akanishika pale mkono, akamshika mkono akawa anatembea naye taratibu. Yaani mwanangu kama vile ndo anajifunza kutembea. Yaani ile te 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 te. Kwa jinsi anatembea hivi vile. Yaani kama ndo, lakini mimi nilishukuru sana. Basi tukarudi mpaka kwa kina Victor. Mama akaniambia Mungu yupo mwanangu pamoja na wewe. Si unaona mwanao kapona leo? Nikasema ndio mama, nimeona, nashukuru sana kwa msaada wako. Wala hata usijali kipenzi changu. Nikamwambia sawa mama. Basi bwana, tulikaa kwa kina Victor wiki nzima, na kila siku Victor ananipeleka kanisani. Mwanangu anaombewa mno, na jioni tunamfanyia mazoezi kila siku jioni. Akawa anazoea sasa. Na kuongea akawa anaongea taratibu taratibu. Akitaka kitu ananiambia mama kile, mama kile, yani mpaka nikawa naona raha. Ila bado haja alikuwa anajisaidia kwenye Pampers. Victor akawa anamwambia ukisikia haja unamwambia mama nataka kwenda chooni. Basi mwanangu akawa tu anaitikia hivi, ila akawa anasahau. Victor akaniambia huyu mtoto atakaa tu sawa. Sawa. Mdogo mdogo, wala hata usiwe na pressure. Nikasema sawa. Baada ya wiki ya pili niliona mwanangu yuko sawa kabisa, yani ndio vitu vidogo vidogo sasa akawa anaendelea vizuri. Nikamwambia Victor aniruhusu mimi nirudi nyumbani sasa. Victor akaniambia sawa, nitakuruhusu ila kesho twende mjini nikakuchukulia vitu kwanza vya kuondoka navyo Kahama. Nikamwambia okay sawa. Basi kesho yake akamwambia mama yake kwamba anaenda kuninunulia baadhi ya vitu vya kuondoka navyo, na mama yake akasema sawa. Kweli mama yake na Victor akabaki na Peter nyumbani. Basi Victor akanichukua, nikashangaa ananipeleka kwenye hoteli, nikajua anataka tudinyane tu wala hana lolote. Na kweli akachukua room tukaingia. Nikamuuliza kwa hiyo hapa ndo sehemu ya kununua vitu ama? Victor akatabasamu akaniambia bwana sikiliza bwana, mimi nimekumisi bwana. Huwezi kuondoka alafu unaniacha vibaya mwenzio hivi. Nikamwambia kwa hiyo utakuwa unanitumia hivi mimi mpaka lini? Basi mpaka ukiolewa nitaachana na wewe. Maana mimi sipendi kutembea na wanawake za watu. Ukiolewa tu mimi nakuacha. Hapo anaongea hivyo akanivuta akanipiga busu. Mimi jamani huyu kaka akinishika tu mwenzangu nachanganyikiwa. Basi nikajiachia sana. Tukalianzisha bwana. Tulidinyana kusema ule kweli. Sio masihara. Mpaka saa 4 usiku ndo tunaachana sasa. Akanikatia pale ticket online ndo akanirudisha nyumbani. Basi tulipofika tu home nikaona mamake na Victor akaniangalia sana. Unajua mpaka niliona aibu. Maana nimetoka kuzini na mwanae, alafu yule mama akavunga tu, mama wa watu. Akatukaribisha pale chakula tukala, na baada ya chakula mimi nikaingia chumbani kwangu kwa mwanangu nikamkuta amelala. Nikawa napanga nguo maana kesho ndo tunarudi nyumbani safari. Mamake na Victor akaingia chumbani kwangu. Mimi nikamkaribisha, karibu mama. Akaniambia asante mwanangu. Nimekuja tuongee kidogo. Nikamwambia sawa mama. Basi tukasogea pale kitandani tukakaa. Nikawa namsikiliza anataka kuniambia nini. Huyu mama akaniambia sasa wewe mwanangu, nyinyi mtaendelea kuzini mpaka lini? Mungu wangu, mjue nilishtuka. Najua leo wala hamkwenda kuemea maana mmerudi mikono mitupu. Na nilivyokuona tu leo nimejua kabisa mlienda kuzini wewe na Victor, si ndio? Mungu wangu, mjue mpaka nikabaki kimya nikaona aibu.
Mama akanishika mkono akaniambia, sikiliza nikwambie binti yangu, wewe ni mwanamke mwenzangu sawa? Usiruhusu mwanaume akuchezea anavyotaka na usiwe mwepesi kwake. Kwa nini usimkazie kama anataka kuoa? Kwa nini unamruhusu na kumpa mwili wako kila anapouhitaji? Unadhani atakuoa? Au wewe hutaki kuolewa mwanangu? Nikamwambia hapana mama, ninaomba unisamehe. Mimi hujanikosea, ila nakufundisha mbinu. Mwanaume ukiwa unampa kiurahisi hivyo hataweza kukuoa. Na jinsi ya kumkamata mwanaume, acha kumpatia kila anapohitaji. Si haja kuoa? Mpe tu kidogo kidogo, usimpe sana. Unajua huyu mwanangu Victor ana historia mbaya sana ya mapenzi. Amewahi kukwambia? Nikamwambia hapana. Sasa mimi ndo mama yake nakwambia. Victor aliwahi kuoa, ila kuna mambo ya aibu yalitokea katika familia yetu yanayomfanya Victor hataki kuoa tena. Ila kupitia wewe naamini kabisa Victor atakuoa. Ila usijiachie hivi mwanangu, unajiachia sana. Nikasema sawa mama, nitafanya hivyo, sitofanya hivyo tena. Mimi nimekupenda sana we Nyanzala. Natamani uwe mkwe wangu. Ila usizani ukimpa hivi Victor anachokitaka ndo atakuoa. Mimi namjua huyu mwanangu. Alishaniapia kwamba hata kaa akaoa tena. Ila mimi naamini kupitia wewe Victor atakuoa. Niamini mimi mama yako. Ila tu jitunze na usimruhusu akushikeshike. Nikasema sawa mama. Basi kweli mama alinielekeza pale mambo mengi tu kwamba nisijiachie. Nikasema sawa mama, hakuna shida mama. Basi nami nikaondoka, mama huyu akaondoka chumbani kwangu usiku sana sababu ya maongezi tu, na kisha mimi ndo nikapumzika na mwanangu. Haikupita muda sana. He, nyie Victor si akanigongea. Akaniambia jiandae, gari inaondoka saa 12 asubuhi niwapeleke stendi. Nikamwambia okay basi sawa. Basi nikaoga pale, nikavaa, nikamuogesha kijana wangu. Yaani nikaona eti siku hizi nikimuogesha mwanangu ananionea aibu. Yaani kama vile mimi namchungulia, ila nyie acheni tu. Basi nikamvalisha pale haraka haraka, kisha Victor akatupeleka mpaka stendi. Akaniambia sijakufaidi, baada ya mwezi nitakuwa nipo huko kama. Nikamwambia sawa. Ila hapo nilipanga akija nimkomeshe kama alivyokuwa ameniambia mama. Basi sisi hao tukasafiri na usiku sana tukaingia zetu Kahama, nikakodi bodaboda mpaka nyumbani. Aisee, mdogo wangu kija aliponiona alifurahi sana kumuona mwanangu pia yuko vizuri. Nikaona pia namshangaa sana kija, nikajua hata hamkumbuki. Nikasema pia huyu mama yako mdogo. Nimesema nani? Ajibu mama mdogo. Basi mdogo wangu kija alifurahi sana. Basi bwana, nikawa napambana na mwanangu sana, na akawa naongea sasa, akawa akitaka kwenda chooni anasema, akitaka hiki ananiambia, yani anatembea. Nyie mwanangu alipona. Nilikuwa nasali sana na mida ya usiku nilikuwa namuomba sana Mungu wangu ampe afya mwanangu, na pia ampe afya mdogo wangu, ampe afya na nani yule Victor. Basi siku hiyo niko bize na mwanangu tunacheza games, maana nilikuwa napenda sana kumchangamsha akili na game. Simu yangu ikaita, namba kucheki ngeni, nikapokea, nikasikia halo, Nyanzala. Hii sauti kama naijua, mbona kama ya Colin. Sasa Colin anataka nini? Anataka nini tena huyu mbwa? Au mwanangu kupona huko madawa yake yamemharibikia? Usikute madawa yake huko yamemchachia. Nilipopokea ile simu nikamwambia hivyo, Colin, leo unanipigia mimi simu, ni nini hasa unachokitaka kutoka kwangu? Sasa Colin akaniambia, oh, naona umepanga kuniharibia maisha yangu wewe. Nikamwambia mimi nimekuharibia maisha yako? Nimekuharibiaje wewe maisha yako? Na wakati tuko mbalimbali kwa zaidi ya miaka 9 sijawahi kukuona machoni. Mimi nakuharibiaje wewe maisha yako? Oh, kwa hiyo wewe ndo unaniingilia mambo yangu au sio? Yaani unaingia katika utawala wangu, ndio wewe nakuuliza wewe Nyanzala, unaniingiliaje kwenye mambo yangu? Nikamwambia we kaka, nimeharibuje mambo yako wakati kila mtu ana maisha yake? Oh, kwa hiyo huyo mwanao wewe ulimpeleka wapi mpaka mimi huku biashara zangu zinagoma kabisa ziende? Nikamwambia wewe mpumbavu nini wewe? We mshenzi mbwa koko wewe. Kwa hiyo wewe kumbe pesa zako ni za kishirikina, sio manake? Kwa hiyo huyu mwanangu ndo umemgeuza msukule, umemgeuza ndondocha wa kuingizia wewe pesa zako. We kinyago kweli wewe. Hivyo una akili kweli wewe mwanaume? Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. Colin, sikuogopi. Yaani kwa taarifa yako tu nikwambie sikuogopi, na kama una wanga basi nikwambiaje mimi ndo mkuu wa wachawi wenyewe sasa. Sasa ndo umeshindwa. Yaani nakwambiaje? Mimi nina Mungu sasa ndo nikwambie. Yaani hapo msikilizaji niwaambie ni kweli. Nilijitutumua, utaweza kudhani kwamba mimi labda nina uchawi kutoka Nigeria. Yaani nilipaza sauti nikasema kwa jina la Yesu wewe pepo ushindwe.
Nilimkemea Colin kwenye simu, huwezi amini. Pale pale nilipokuwa nataja mambo ya kimungu, Colin akakata simu. Nyie mpaka kwanza nikazima na game lenyewe nilikuwa nacheza. Pale pale nikaanza kusali kwa sauti. Nilisali sana, nikamwombea sana mwanangu. Mpaka ilipofika majira ya jioni ndo nikaacha sasa. Basi nikakuta pale Colin nikatuma ma message, kaandika, sikia, huyo ni mtoto wetu wote, hujamzaa peke yako. Kama vipi, naomba tumtumie wote. Mimi nitakupa nusu ya utajiri wangu. Niachie huyo mtoto Nyanzala, niachie huyo mtoto. Yaani mimi siwezi kukubali nikafirisika. Message hiyo kaandika Colin ya kwamba huyu mtoto nimpe, alafu utajiri atakaopata na mimi atanigea nusu. Hivi nyinyi mmeshawahi kuzaa na mwanaume alafu kajutia huyo mwanaume kuzaa naye? Ishakukutia hiyo situation? Yaani unazaa na mwanaume ambaye baadaye unajuta ni kwa nini nilizaa na huyu mwanaume. Ndio mimi kwa huyu baba. Huyu baba ni mshenzi, tena mshenzi kati ya washenzi. Mimi sikumjibu kitu. Sikumjibu kabisa ile message yake. Kwanza nikaiblock na namba yake. Nyie sikuacha kufanya maombi. Kila Jumapili nikawa naenda. Nikawa nambeba na mwanangu naenda naye kanisani. Hapo Colin hakunitafuta tena. Na baada ya miezi miwili mwanangu akawa yuko sawa kabisa. Nikaongea na Victor. Victor akaniambia nikija kama anaenda kumwandikisha chekechea. Hapo mwanangu alikuwa na miaka 7, ila ndo alikuwa anatakiwa aanze chekechea. Imagine. Basi kweli baada ya wiki kadhaa kupita, Victor akaja Kahama bwana. Nakumbuka alifika usiku sana, akaniambia nakuja kulala kwako. Nikajua huyu anataka michezo, hana lolote, nitamkomesha, ngoja aje. Basi kweli akaja. Alipokuja mdogo wangu Kija alipika pale chakula tukala kwa pamoja. Mwanangu Peter alikuwa anampenda sana Victor, tena akawa anamuita baba. Na Victor wala hanaga shida, anamuitikia tu na anamuita eti ni mwanae. Basi baada ya chakula mdogo wangu Kija akaingia chumbani kwake. Peter akaenda kulala, maana niliona ana usingizi. Tukabaki wawili tu sebleni, mimi pamoja na Victor. Victor akanisogelea, anataka game, anataka mchezo, akaanza kunibusu, nikamkwepesha midomo yangu pembeni. Akitaka kunibusu namkwepa. Akaniambia, vipi? Hujanimisi nini? Mbona unanikwepa sasa? Nikamwambia hivi, Victor, unakumbuka uliniambia kwamba nikipata mwanaume niolewe na nikishaolewa wewe utakuwa huna mpango na mimi? Nakuuliza wewe unakumbuka? Unachoshangaa nini? Mbona macho yanakutoka? Au umesahau kauli zako ulizoongea? Sasa nisikilize. Nimeshapata mwanaume. Tena huyo mwanaume ni permanent kabisa, kaonesha nia na soon ananioa. Kwa hiyo hii michezo yako hii ya kunigeuza mimi dodoriki lako, kunitiatia pale unapotaka, na kuomba ukome na iwe mwanzo na mwisho kuanzia leo. Nakaribia kuolewa, mimi ni mke wa mtu mtarajiwa. Lakini sikiliza Nyanzala, si bado hujaolewa? Wewe ni mke wa mtu mtarajiwa lakini bado hujaolewa. Sikiliza basi, wewe mimi nipe leo tu huu utamu. Umesikia Nyanzala, nipe leo tu. Ukishaolewa mimi basi sikusumbui. Hapana. Sikupi, najitunza kwa ajili ya mume wangu. Hapo nikanyanyuka, Victor akanivuta mkono, nikaanguka kwenye mapaja yake. Akawa amenipakata, yani nimemkalia kwenye miguu yake. Akanishika kiuno, akakibonyeza kidogo, nikafanya oh, nikamwambia please, please. Nakuomba uniache Victor. Wewe nakuachaje bwana? Hebu nisikilize. Kwani huyo mtu wako anaona endapo mimi ukinipa leo, yani kwamba atatuona? Hebu nisikilize bwana Nyanzala, nipe leo alafu ndio iwe mwisho. Nikamwambia hapana, sitaki. Okay, sikiliza basi, sikiliza Nyanzala. Nakupa basi hela, nakupa pesa. Nipe basi mzigo mwenzio. Nikamwambia siwezi kumsaliti mwanaume wangu kwa pesa. Upo? Pesa mimi kwangu sio kitu. Nampenda na namuheshimu. Nyanzala, nakupa basi milioni 5. Nyie, hii milioni 5 nilitamani kusema ule ukweli, ila niligoma kata kata. Sasa unajua mwanaume ukimnyimia game anakasirika, au hamjai kujua hicho? Mwanaume ukimnyima mchezo, hey. Victor akakasirika, akaondoka kwa hasira. Nikamwambia kwenda zako. Na hapo tulikubaliana kesho tunaenda kumwandikisha Peter shule. Nikasema sijui kama atakuja huyu, na ndo ameshanuna, lakini nikasema pote la pote atajua mwenyewe, ila siwezi kutumika tu kila siku hali ya kuwa hana malengo yote na mimi, hapana kwa kweli. Basi bwana, kesho yake nyie Victor akaja asubuhi akaniambia muandae mtoto tumpeleke shuleni. Ila hapo Victor alikuwa amekuja kanuna kweli kweli. Mimi wala hata sikumjali, nikamwandaa pale mwanangu Peter na kweli tukampeleka kumwandikisha shuleni. Basi Victor Alimchagulia kila kitu na akamlipia pale na ada ya mwaka mzima na usafiri, maana shule ile ilikuwa inakwenda na kurudi na gari. Ila vyote Victor akalipia. Utadhani ni mwanae, na tukamkabidhi pale shuleni, tukamwacha. Sasa tukiwa tuko njiani tunarudi, Victor akapaki gari sehemu hivi, akapaki. Taba akapaki pembeni. Tuwe tukapate chakula basi. Mimi najisikia njaa huu muda. Nilipoangalia nje nikaona kulikuwa kuna lodge kwa pembeni. Nikasema mimi nimeshiba, sijisikii kushuka. Nilishajua kwenye ile lodge kule anataka kwenda akanidinye. Lakini Nyanzala, mbona unanitesa hivyo? Hebu ona hali yangu basi Nyanzala. Eh? Ona basi, ona, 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 angalia, angalia. Hapo akatoa dubwasha lake lile. Dubwasha limenuna, limenuna. Ndi, ndi, ndi. Nye, nilivyoliona lile dubwasha nililitamani, nilitamani nilikalie, nilipe ujazo kweli kweli, lakini nikasema shetani shindwa. Nikasema sitaki kufanya mapenzi na wewe. Nakuomba usinilazimishe. Nyie, huyu mkaka mpaka akawa anatamani kulia. Nyie, siwafichi. Mkitaka kuamini, siku moja mjaribu mpenzi wako kumnyima. Yaani pale anapotaka, mdude wake umesimama, wewe mnyime. Mwambie mimi sitaki. Alafu muone atakavyo mind. Ila ndugu yangu usifanye hivyo kama upendwi. Ukitikisa kiberiti ndugu yangu utaenda utachitiwa. Hey, tikisa kiberiti kama unajua unapendwa. Sasa wewe tikisa afu useme nilisikiliza simulizi ya Ankojay. Ndugu yangu utaachika mchana kweupe, utaenda utachitiwa. Hey, hey, sipo. Basi mkaka nyie mpaka akataka kulia, akasema okay fresh basi. Unadhani basi ndo una utamu peke yako? Poa, haina noma. Wewe unaona cha kwako iko kama almasi, haina noma, fresh. Mimi nitatia tu kwengine. Poa tu baridi. Ni hapo nikamnyamazia kimya wala hata sikumjibu. Akanipeleka mpaka nyumbani, akaniacha getini. Nilivyoshuka tu huyu akasepa kwa mwendo mkali vibaya mno. Nilicheka moyoni. Basi alikaa Kahama kama wiki moja. Akaniomba sana nimpe penzi kwa gharama yoyote, mpaka alisema kwamba atanijengea, ila nilimkazia. Haswa nikamkazia, nikamwambia bwana sikiliza, mimi sitaki tena. Hata unipe nini sitaki. Basi akarudi zake da, maskini ya Mungu kaninunia kabisa, akawa hata kupiga simu, akanikaushia kama wiki hivi. Mpaka Peter akawa anasema mama, mbona baba siku hizi hapigi, hanipigii? Nikamwambia yuko busy, atakupigia tu. Sawa mama. Nyie, nashukuru mwanangu alipona kabisa, akawa anaenda shuleni vizuri na nikawa nampima kama anaelewa, niliona anaelewa mno mtoto wangu, yani ana capacity kubwa ya kuelewa. Nikaona ise yule baba yule Colin yule alikuwa anataka kuniharibia genius langu mimi. Basi nikawa naendelea na maisha yangu. Mdogo wangu kija akaja kuniambia amepata mwanaume anaenda kuishi naye. Sikuona haja ya kuweza kumbania, nikamruhusu tu, maana kwanza mdogo wangu kija ni mkubwa. Basi akawa anakaa kwake na huyu mwanaume wake, mimi nipo kwangu na mwanangu. Ilipopita miezi 6, Victor kila akija mimi namnyima penzi, mpaka akawa anasema kwamba siku eti atanibaka. Ila mimi nilikuwa namkazia haswa, akatia huko huko alikozoea, lakini sio kwangu. Basi akawa anakuja pale kumwangalia Peter, au siku anamchukua wanaenda kuzurula, anarudi naye. Basi siku hiyo nakumbuka Victor alikuja kwangu akaniambia, kwa hiyo huyo jamaa wako unampa mzigo kama fresh, yani kama kawa, si ndio? Ila mimi unanikazia. Nikamwambia yes, yeye nampa, si mume wangu mtarajiwa. Sababu ameonyesha nia ya kutaka kunioa, kwa nini mnyime? So nina uhakika naye na lazima nimpe. Kwa hiyo wewe yani yote yale ulikuwa unanipa mimi, kwa hiyo sasa hivi ndo unampa huyo jamaa wako mwingine. Nampa tena zaidi ya yale ambayo nilikuwa nakupa wewe. Kwa ameshakupelekea poso huyo jamaa kwenu, amepeleka poso? Bado hajapeleka, ila weekend hii nadhani ananipelekea. Nyie, niliposema hivyo hamwezi kuamini. Victor alipiga magoti huyu mwanaume mbele yangu, afu sikutegemea. Akaniambia tafadhali, nakuomba usimruhusu huyo mwanaume akuletee posa. Sikiliza basi, sikiliza Nyanzala, mimi hapa basi nikupelekee mimi hiyo posa. Nakupenda sana Nyanzala. Mimi nitakufa mamangu, nitakufa. Nisikilize Nyanzala, mimi naomba nikuoe basi mimi, please nakuomba. Nyie, hapo moyoni nilijisikia raha mpaka rohoni. Nikasema mimi jamani, mimi. Unajua sikuamini, maana huyu mshenzi huyu. Ngoja. Victor akaendelea kuniambia, Mama Peter, nakupenda mwenzio. Na kuomba uniamini kabisa. Nyie akawa anaongea kwa hisia, nyie Victor mpaka chozi linamtoka. Nikaona yes, huyu kweli kakwama, huyu kanasa. Cheza utamu wangu mie, mie ndo gusa unase, mie ndo Nyanzala mautamu, Nyanzala maviuno, chezea mie weye. Mimi hapa ndo kila kitu, yani hapa mimi mtakuja tu. Nikasema okay sawa, nitamzuia huyo mwanaume asilete hiyo barua, uniletee wewe. He?
Nazungumza hivyo, mwanangu Peter si ndo katoka, kamkuta Victor pale kanipigia magoti analia pale sebleni. Kwanza Peter akamfuata Victor pale akamkumbatia akamwambia, baba nyamaza, mama atakusamehe. Si eti mama utamsamehe baba? Ha, huyu mtoto naye angejua mwenzie analilia utamu angejinyamazia tu. Basi Victor pale akaona aibu akasema basi na nyamaza mwanangu, na nyamaza. Peter akasema sawa baba, twende basi ukakae chumbani kwangu kama mama anakufanyia ulie. Basi mimi hapo nikabaki tunatabasamu kusema ukweli. Victor akaenda na mtoto chumbani, mimi nikaenda chumbani kwangu, nikaingia bafuni nikakoga. Nilipotoka sinamkuta Victor kitandani. Alafu nilikuwa nipo utupu. Si nilijua yuko chumbani kwa mtoto, kumbe kashakuja huku chumbani kwangu. Do. I say, Victor alinifuata, alianza kunishikashika sehemu mbalimbali za mwili wangu ambazo anazijulia, yani kwamba mimi katika hizo sehemu ndo sijiwezi. Nilijaribu kumkataza, nilijaribu kumsukuma, lakini wapi, huyu baba nyewe alinizidi ufundi. Mwisho wa siku tukarudia tena yale yale. Nikampa penzi. Nilimpa penzi mwenzenu. Na mimi nilikuwa na genye kusema ule kweli. Nilikuwa na genye kama za miezi 8, fanya masihara nilikaa miezi 8 bila kudinyana, aka sio poa. Ya nini mie? Kusemaje, ninaumwa na ugonjwa mpaka nikae miezi 8 bila kudinyana. Nilimpa kisawa sawa. Basi nikashindwa hata kukaza mwenzenu. Nikampa game. Na hii siku nilipewa penzi tamu, penzi nzito, penzi kilomita 100. Hey, yani penzi tamu haswa, nilibaki nalia tu. Mpaka Victor akawa ananiziba mdomo. Akaniambia wewe Peter yupo sebuleni atasikia. Mimi utamu umeshanizidia. Ha? Niache kupiga kelele kwa sababu ya mtoto. Nyie nili mwenzenu mie nilimwagilia kama mwenda wazimu, yani nilijua kumwagilia, ndo mwanaume akaniachia. Ndo nakuja kushtuka sasa, nimefanya nini? Mungu wangu, kuna muoaji kweli hapa? Na utamu nimeshampa. Victor akaniangalia sana kisha akatabasamu. Akasema sijawahi kuipata ladha yako kokote kule Nyanzala. Wewe mwanamke ni mtamu sana. Huniishi hamu, nakupenda sana. Yaani niko tayari kukuoa sasa. Nikamwambia kweli? Akasema ndio, nielekeze tu nyumbani ni wapi, nipeleke mibarua ya uchumba ili nikuoe Nyanzala. Unanimaliza sana na sitaki kumsikia huyo jamaa wako. Wewe ni mke wa mtu sasa hivi. Basi hapo mimi moyoni nilifurahi, nikamkumbatia kwa nguvu, tukataka kuanza tena. Tukashtuka sauti ya Peter anagonga mlangoni. Anasema mama, mimi njaa inauma. Mimi ndo tukaachana hapo na Victor. Nikaenda kuoga ili nikamtengee chakula mwanangu. I say, bebi wangu Victor alikaa siku 3 kwangu. Tuko tu nyumbani, tunadinyana kwa raha zetu. Nilisahau. Tena niliombwa na mamake na Victor kwamba usifanye mapenzi na mwanangu mpaka akuoe. Nikasahau yote yale. Nyie nilinogewa. Hata kama mkinichamba naomba ukweli nilinogewa. Ndanombana kuna muda mwingine mtu unaweza kumpa wosia. Wewe sikia, usidate na yule. Wewe sikia, mbona yule malaya? Mbona yule hivi na hivi? Wewe ukifanya hivyo utaharibikiwa. Mshika mawili moja mponyoka. Achana na mapenzi, mapenzi utayakuta tu. Nyie kwenye mapenzi mnaweza mkatoa wosia hadi wa baba wa taifa, lakini mapenzi hayashauriki, mapenzi hayana wosia. Basi bwana Victor akaniambia nikirudi Dar es Salaam naenda kumwambia mama hilo swala la tufanye process za ndoa, sawa? Nikamwambia okay, sawa kipenzi. Basi kweli baada ya weekend Victor akaondoka kwenda Dar. Tena awamu hii bebi wangu aliniachia pesa nyingi mno, yani mpaka nashindwa kusema. Na alinionyesha mahaba mazito mno mpaka nikasema mimi kwa huyu mwanaume Victor, akisema hanioi mimi nitakufa. Maana nilijikuta nampenda kweli kweli jamani. Kweli baada ya siku 2 mamake na Victor alinipigia simu akasema, Nyanzala, hatimaye umeushinda moyo wa mtoto wangu wa pekee. Mwanangu amerudi na furaha sana na akasema anataka kukuoa soon. Naomba unipe utaratibu wa kwenu tuje kuleta barua na tuanze process za ndoa yenu. Mungu wangu. Hasa mimi naanzia wapi kumueleza? Nikasema mama, sisi kwetu ni Geita Katoro, ndo yupo mamangu mzazi. Basi huyu mamake na Victor akasema basi kaongee na mamako kisha utupe majibu tuje rasmi sasa. Nikasema sawa mama. Lakini hapo niliwaza sana, maana miaka karibia 6 imepita na sijafika kabisa nyumbani Geita, na mamangu namjua jinsi alivyo ni mtata. Ila nikaongea na mdogo wangu kija kwamba sikiliza, mimi nataka kuolewa mdogo wangu. Mdogo wangu akaniambia, dada ni Victor eh? Mimi nikacheka nikamwambia wala sio yeye. We Dada, huna jeuri ya kuolewa na mwanaume mwingine tofauti na Victor. Mimi hapo nikacheka, nikamwambia bwana ndio yeye bwana anataka kunioa. Sasa nataka kwenda kuongea na mama, maana sina sehemu nyingine ya kupeleka barua. Japo mama yetu ni mtata, ila hatuna jinsi. Mdogo wangu kija akaniambia sawa dada, hamna shida, basi twende kesho. Nikamwambia okay sawa. Basi kweli kesho yake mimi na mdogo wangu kija pamoja na mtoto wangu tulienda Katoro Geita. Tulifika mpaka nyumbani alipokuwa anaishi mamangu. Basi tulikuta nyumba imefungwa tu, tukaenda kuuliza kwa majirani. Yani majirani walipotuona kwanza walishtuka, mpaka walishindwa kutujua kwamba sisi ni kina nani. Ndio tukajitambulisha eti wakasema nyinyi mlikuwa da nini? Mmekuwa warembo sana majirani hao. Basi tukacheka tukamuulizia mama yetu, wakasema mama yenu mbona siku hizi anaishi mashambani huko? Nikasema kwa nini hapa kauza ama? Wakasema nyie acheni tu, yule baba yenu kamfukuza mama yenu kama mbwa, kaleta mwanamke mwingine hapo. Hivyo kama miezi 6 hivi mama yenu hakai hapo. He? Si tukashangaa mama yetu amefukuzwa. Tukasema okay sawa, ngoja tuelekee huko shambani maana tunapajua na ni katika mashamba ya marehemu baba yetu. Basi tukafunga safari mpaka huko shambani. Ni kweli tulikuta kinyumba kidogo tu na ni kijumba cha makuti miti miti ndo anaishi mama. Aisee, niliumia sana. Niliumia sana kuona mamangu anaishi pale. Yaani mimi nalala kwenye nyumba nzuri sana ila mamangu anakaa hapa. Nikasema hapana. Tumejisahau sana. Hata kama mama yetu alikuwa ni mbaya kwetu, lakini hatukutakiwa kumsahau hivyo. Basi tukasogea mpaka pale tukamkuta mama katandika mkeka nje. Alikuwa amelala senye. Mama alikuwa ameisha mno. Yaani kakonda kweli kweli. Hata nuru ile usoni haipo. Basi akasema nyie ni akina nani? Yaani mama yetu hatujui sisi. Nililia. Nilihisi mamangu ana shida sana ya macho kwa jinsi alivyokuwa anatuangalia. Mdogo wangu kija akasema mama, I said, mama aliinuka. Alipoinuka akakaa, akasema wewe ni Kija. Akaniangalia vizuri na mimi akasema na wewe ni Nyanzala. Nikamwambia ndio mama. I say mama pale pale alianza kulia. Mama yetu mzazi akatupigia magoti sisi wanaye. Akasema wanangu, naombeni mnisamee mimi mama yenu. Hapo mama anazungumza hivyo kwa analia. Akasema Nyanzala mwanangu, naomba unisamee sana mwanangu. Mwanangu nimekutesa sana. Mwanangu nimekuumiza na nimekuharibia maisha Nyanzala, naomba unisamee mamako. Naomba unisamee mamako ili nife kwa amani. Aisee, machozi yalinimwagika mno kusema ule kweli. Nililia mno msikilizaji. Aisee, niliumia. Nikasema mamangu, naomba unyamaze. Mimi nimekusamee kwa kila kitu mama. Moyo wangu mimi ni mweupe na nakupenda sana mamangu, yameisha hayo mamangu. Basi mdogo wangu kija naye akawa analia pale, tukambembeleza sana mama na tukamweka sawa. Nikamwambia mama, mimi nimekusamee kwa moyo mweupe. Mama akawa analia sana, akasema sijawahi kukuamini mwanangu. Nilikuwa na kuona mnamsingizia yule mwanaume, nikapoteza yeah. Akasema mwanangu, baba yenu akaja kumbaka mpaka mwanae mwenyewe wa kumzaa, yaani mtoto wetu wa kike. Hasa mama wakati anatusimulia hayo matendo ya baba, si tulishangaa sana. Kiukweli mama akasema naumia sana wanangu, maana mimi ndo nimelea matatizo na mimi ndo mkosefu mkubwa, nimefanya vitu vingi vibaya. Nyanzala mwanangu, nakuomba unisamee mimi mama yako. Nikamwambia mama, wala hata usijali, mimi mama nimekusamee kabisa, naomba uwe na amani. Kija naye mdogo wangu akaja kumkumbatia mama, akamwambia mama tumekusamee. Basi mama alilia mno, tukambembeleza mpaka tulikoma. Akatuambia baada ya Bitu kubakwa na baba yake alitoroka nyumbani na hata hatujui yuko wapi mpaka sasa hivi. Na yule baba pale kamfukuza, anaishi na mwanamke mwingine. I say, niliona hapa kwanza ngoja kwanza nimsaidie mamangu. Kwa tukamtoa pale shambani, tukarudi naye Kahama kwangu. Mama hakuwa sawa kabisa, yani kama vile alichanganyikiwa. Kwa tukaanza kumpambania sasa kumpeleka hospitalini, maana macho yalikuwa yanamsumbua sana. Nikamstopisha Victor kwanza swala la posa. Nikamwambia mama anaumwa sana, nimemchukua kwanza napambana naye. Sikutaka kumwambia Victor hali aliyokuwa nayo mamangu, mimi na mamangu huko nyuma. Sikutaka kumwambia chochote, sikutaka kumwambia historia yangu ya maisha. Kwa hiyo Victor akakubali, tena akawa ananitumia pesa sana matumizi. Na mdogo wangu kija naye, mwanaume wake alikuwa anaishi naye alikuwa na pesa. Kwa hiyo tukawa tunapambana sana na mama kumpeleka hospitalini. Na baada ya mwezi mama alikaa sawa kidogo. Nikasema mama, nataka kukuchukua tukae na wewe sawa.
Mama akaomba kama tunaweza kumjengea Katoro kule Geita kwenye kiwanja cha marehemu baba, basi tumjengea kaishi kule, ndo amepazoea. Nikasema sawa. Basi tukachanga pale pesa, mimi na mdogo wangu Kija na bebe akaniongezea kidogo, aisee, tukamjengea mama kijumba kizuri tu. Na nilitamani na marehemu shangazi angekuwepo naye afaidi ale hela zangu, ila ndo hivyo, Mungu amemchukua. Basi bana, baada ya kumaliza kumjengea mama, tukamnunulia pale na vitu vya ndani na tukamwekea pale umeme kabisa sasa, na tukahakikisha kwamba mama kawa vizuri kiafya, ndo tukamrudisha sasa kwake. Mama alilia sana, akasema hivi vitu alistahili umfanyie shangazi yenu Mandu, marehemu shangazi. Akasema wala mimi sikustahili mnifanyie yote haya. Tukamwambia wewe pia mama umetuzaa, hilo tu linatosha. Mama, naomba uwe na amani. Sasa hapo ndo nikamweleza mama swala langu la kuolewa. Mama alifurahi sana. Mama alinipongeza akasema sawa, mwambie huyo mkwe alete tu posa. Basi mimi nikaongea na Victor. Victor akasema la, afadhali ese. Maana bana mimi nimechoka bwana kukaa mbali na wewe. Unajua kwanza nikacheka maana ni kweli. Anapopenda kudinyana huyu mkaka. Nye nilijua kumkamata. Baada ya wiki mamake na Victor na ndugu zake wengine walifika kwetu Katoro na wakaleta posa. Aisee, mama aliwakaribisha vizuri mno, aliwakarimu, alipokea ile posa yao na wakasema ya kwamba wanataka ndoa ya haraka. Mama alibariki sana na akasema hakuna shida. Ilikuwa ni furaha sana. Ilikuwa ni furaha, ilikuwa ni raha. Finally mimi naolewa. Basi kweli baada ya miezi miwili nilifunga pingu za maisha na Victor Dar es Salaam. Aisee, ilikuwa ni furaha kubwa sana kwetu. Yaani mimi nilikuwa na raha, ila Victor alikuwa na raha zaidi. Ndoa yetu ilihudhuriwa na watu mashuhuri wengi tu, hata Ankojay Simulizi naye alihudhuria. Mume wangu ni mfanyabiashara mkubwa madini. Basi hii siku nilikuwa na raha mno. Na ndugu zangu niwaambie ukweli, mamangu mzazi alikuwepo, tena alikuwa na raha kweli kweli, na baadhi ya ndugu zangu upande wa baba walihudhuria. Nikasema moyoni mimi nina amani. Shangazi huko ulipo na we naamini unafurahia kuona hiki kitendo. Basi bwana, honeymoon nakumbuka tulienda Dubai. Nikakaa wiki mbili kabla ya haya mabomu mabomu haya. Basi natolewa ushamba huko Dubai na baby huku na uchezea kweli kweli. Hapo ndo changamoto sasa ya mume wangu, anapenda sana kudinyana. Hivi ushawahi kuwa na mwanaume anapenda kudinyana? Yaani akikushika, hey, anatumia muda mrefu. Ila nilikuwa namjulia mume wangu, hakuwa ananisumbua hata. Baada ya kumaliza ile honeymoon yetu ndo tukarudi Dar es Salaam, akanipeleka Kigamboni maeneo ya Kibada. Ndo alikokuwa amejenga nyumba kubwa nzuri mno kama hekalu. Kwa nikahamia hapo na mtoto shule akaanza, akamwanzisha kule. Tukawa tunaishi naye huku huku Dar es Salaam. I say tulikuwa tuna furaha mno. Mume wangu ni mwanaume mzuri sana, tena ni mwenye hekima, na hata kama tukigombana mara zote mimi ndo huaga na kuaga mkorofi kwa sababu ya mawivu yangu. Ila ananitulizaga sana. Mpaka sasa nimezaa naye watoto hao wawili. Na hapa ninapoongea sasa hivi nawaambia nina mimba ya miezi 7. Basi ndo namkomesha, namsumbua kweli kweli. Kweli kweli namsumbua kweli kweli. Yote ni kwa sababu ya mapenzi, na ninashukuru nina amani sana. Mwanangu Peter kwa sasa yuko form 4 na ana akili mno darasani. Basi bwana Victor ananitaniaga, mbona mwanao kapoa sana? Hatupata hata kesi za kuwa na mchumba. Jamani, namwambiaga wewe koma wewe, usiniharibie mimi mtoto. Huwa anacheka sana, ila nashukuru Mungu anawapenda sana watoto. Ila nilisikia kwamba Colin amekuwa ni chizi kabisa. Yaani anavua mpaka nguo, maskini ya Mungu. Mali zake zote zile ziliwaka moto. Nilipata hizo fununu. Nilihisi yule kapokea alichokistahili na Mungu kamlipa. Jamani, mimi mwenzenu nipo na amani sana tu. Na mama naongea naye vizuri tu. Utazani sio yule mama ambaye nilikuwa nagombana naye. Na mdogo wangu kija naye ameshaolewa, so yuko na familia yake, na mimi napambana na huyu wa kutiana tiana huyu. Nawapendeni sana jamani, na huo ndo mwisho wa simulizi yangu. Haya, bora msikilizaji, asante sana kwa time yako. Mimi naitwa Ankojay na huu mzigo ulikuwa ni mtamu kutoka kwake huyu binti Nyanzala ambaye ametusimulia huu mkasa wake. I hope kuna mengi utakuwa umejifunza.